Msifu Yesu Kristu. Leo tarehe 14 mwezi Desemba tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa Kanisa. Yohane wa Msalaba alizaliwa Fontiveri, Hispania mwaka 1542. Wazazi wake walikuwa Francisco Gonzalo na Katarina Alvarez. Familia yake ilikuwa maskini na tangu Yohane akiwa mdogo alijifunza kufanya kazi za mikono. Mama yake alimfundisha kumpenda Bikira Maria. Alisoma shule ya watoto maskini. Baada ya hapo alifanya kazi katika hospitali moja, wakati huo huo akijiendeleza zaidi kielimu katika shule ya Wajesuiti. Alipofikia umri wa miaka 21 akaingia katika shirika la Wakarmeli. Akiwa shirikani alijitesa vikali, chumba chake kilikuwa kama kaburi, na alivaa kiunoni mwake mnyororo uliotiwa misumari yenye kuchoma. Baada ya miaka 4 ya masomo ya falsafa na theolojia kule Salamanca, alipewa daraja la upadre. Mtakatifu Yohane wa Msalaba alishirikiana na Mtakatifu Teresia wa Avila kuwarudisha Wakarmeli katika kanuni yao ya zamani, kazi ambayo ilimtesa sana na kumtia katika majaribu mengi. Kulikuwa na malumbano na mabishano kati yao kutokana na maagizo kutoka kwa balozi wa Papa, mkuu wa shirika na mkutano mkuu wa shirika ambayo yalikuwa yanakinzana na kuwachanganya watawa hao. Kwa sababu hiyo, akiwa mkuu wa shirika alichukiwa na kusumbuliwa sana, na baadaye alitiwa gerezani kama mtoro na mkanadini. Lakini Mungu hakumwacha mtumishi wake, alimwachilia huru kutoka gerezani kimiujiza. Baada ya kutoka tu gerezani, akaanza kwa mara nyingine kazi yake ya kuwarudisha Wakarmeli katika katiba yao ya hapo mwanzo na akafaulu. Tarehe 28 mwezi Novemba mwaka 1568, nyumba ya kwanza ya watawa waliofuata kanuni ya imani, kanuni ya zamani ilianzishwa kule Duruelo. Watawa watatu waliweka nadhiri zao za ufukara, kujitesa na imani thabiti kulingana na katiba yao mpya. Nyumba nyingine zilianzishwa na baada ya miaka 5 Mtakatifu Yohane wa Msalaba akawa muungamishi wa Mtakatifu Teresia na masista wake kule Avila. Yalitokea mara ya pili tena mabishano kati ya watawa kuhusu mtindo mpya wa maisha, wengine wakidai kuwa maisha yamekuwa magumu mno, hata Yohane akalazimika kukimbilia katika nyumba yao iliyopo kusini mwa Hispania. Wakati mmoja alipokuwa akisali mbele ya msalaba, alisikia sauti ikisema, "Unataka tuzo gani kwa kazi ulizozifanya na kwa mateso uliyovumilia?" Yeye akajibu, "Tuzo ninaloomba ni kuteswa na kudharauliwa kwa ajili yako." Mungu alimpa kama alivyoomba, kwa sababu baadaye aliondolewa katika uongozi wa shirika lake. Mtakatifu Yohane wa Msalaba aliandika vitabu vingi vyenye mafundisho ya kiroho kama Kupanda Mlima Karmeli, Usiku wa Giza wa Roho, Utenzi wa Kiroho na Mwale Hai wa Upendo. Baadaye alipata vidonda vitano miguuni, ilibidi waukate ule mguu. Madaktari walipokuwa wakisitasita kukata, Yohane aliwaambia wasiogope kuukata kwa kuwa yupo tayari kufuata utashi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kupokea sakramenti ya mpako wa wagonjwa, alifariki dunia akiwa na tabasamu usoni mwake kule Ubeda, Hispania, tarehe 14 mwezi Desemba mwaka 1591, akiwa anasali Zaburi inayosema, "Mikononi mwako e Bwana naiweka roho yangu." Alitangazwa mwenye heri mwaka 1675 na Papa Clement wa 10.
Na akatajwa kuwa mtakatifu mwaka 1726 na Papa Benedikti wa 13. Zaidi ya hayo, alitangazwa kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1926 na Papa Pio wa 11. Pia Mtakatifu Yohane wa Msalaba alisema, roho inayotamani hekima ya kimungu inachagua kwanza kukumbatia msalaba. Ni kwa njia ya imani katika msalaba wa Bwana roho inaunganishwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.